Ndugu wanahabari, baada ya tathmini ya mwenendo wa ugonjwa huo hapa Tanzania kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana tarehe 17 Mei 2020 alipokuwa akishiriki ibada ya Jumapili katika kanisa la KKKT Chato, imebainika kuwa udhibiti wa ugonjwa huo umeendelea kuimarika na kuwa wagonjwa wamekuwa wakipungua katika vituo mbalimbali vya afya nchini. Hivyo serikali inatangaza kufungua anga lake rasmi kuanzia leo tarehe 18 mwezi Mei mwaka 2020. Kupitia tangazo hili natamka kuwa ndege zote za kibiashara, misaada, kidiplomasia, dharura na ndege maalum zinaruhusiwa kuruka, kutua na kupita juu ya anga la Tanzania kama ilivyokuwa awali. Tangazo hili linafuta tangazo la tarehe 7 Mei 2020 lililoweka zuio kwa ndege za abiria za mashirika ya kimataifa kuingia nchini. Taratibu zote za kiafya zilizowekwa na Shirika la Afya Ulimwenguni, World Health Organization, pamoja na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ya Tanzania zitazingatiwa. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa abiria wote watakaoingia au kuondoka ndani ya nchi wanapimwa joto na endapo watahisiwa kuwa na viashiria vya virusi vya COVID-19 watawekwa sehemu maalum, isolation places, kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Endapo abiria yeyote atabainika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona, taratibu za kiafya zitazingatiwa. Ndugu wanahabari, kupitia tangazo hili ninaiagiza Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA kulitaarifu Shirika la Anga la Kimataifa kuhusu maamuzi haya na kuhakikisha kuwa agizo hilo linatekelezwa bila vikwazo vyovyote. Pia ninaagiza Mamlaka ya Viwanja vya Ndege TAA pamoja na kampuni ya kusimamia na kuendeleza uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KADCO kuhakikisha wanajipanga vyema wakishirikiana na Wizara ya Afya kuhusu ndege mbalimbali zitakazoingia nchini ikiwa ni pamoja na ndege zitakazobeba watalii. Aidha, ninaiagiza kampuni ya ndege Tanzania ATCL ijipange kurejesha huduma za usafiri katika nchi zilizofungua anga zao au zinazohitaji huduma zake.